Nilishakataa mambo ya uchawi. Uchawi ni kitu kibaya sana. Na ndio maana hiki tunachokizungumza sio uchawi. Tunazungumzia jinsi ambavyo tunaweza tukawaokoa walioko kwenye uchawi, kwa kuwa ninaujua, ndio maana nauzungumza kama ulivyo. Maana hivyo vikao mimi nimeshiriki kwa sababu mimi tayari nina nguvu ambayo inaweza kaingia na nisionekane. Wachawi wakawa kwenye vikao, mimi nipo, alafu baadaye namfuata mmoja mmoja. Mliozungumza yote najua. Mbona hatujakuona? Wewe ulitumia nguvu gani? Naambia no, nguvu tunazotumia zinatofautiana. Kwa sababu kuna dawa kule kwetu Kigoma, na wenzetu Warundi huwa wanaijua, inaitwa indubi.
Okay.
Indubi ni ile ambayo ukishakuwa umekanyaga maana yake unapotea. Hata ukienda nyumbani unaweza usipakumbuke. Sasa dawa ikisukwa na ule mtindo, unaweza ukaingia popote na ukaondoka bila kuonekana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au bana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, naona kuna kiumbe umekishika hapo. Kiumbe hiki labda kina kazi gani? Maana naona kina pale kichwani kuna kama pembe hivi, lakini pia naona hapa kuna chupa. Naona yani kilivyoundwa undwa hivi, natamani nipate ufafanuzi kazi yake nini ni hiki kiumbe.
Asante sana, nitakueleza jina la hiki kiumbe, lakini nitakueleza kimetoka farume gani na nitakueleza nimekipataje. Lakini wakati huo nitarudi kwa vijana, kwa sababu vijana wengi wameingia kwenye tamaa mpaka imefika hatua wamepoteza ile nguvu yao ya asili ya ujana. Kiumbe hiki kinaitwa kimbunga. Unaweza ukakiangalia utaona kina mambo mengi sana.
Kinaitwa kimbunga.
Kimbunga ni jini kimbunga, na huyu anatoka kwenye falme za ujinini na nimemrithi kutoka kwenye himaya. Na himaya yetu ni himaya ya takriban miaka 500 iliyopita, toka mwaka 1520. Tunapozungumza 1520 utaweza kuelewa ni zaidi ya miaka 506 iliyopita. Hiki kiumbe kimeundwa takriban miaka 300 iliyopita. Na waliokiunda ni watangulizi wangu. Kama unavyojua kwamba vyeo vya kimila, unaporithi haurithi cheo tu, unarithi mpaka kazi za mila.
Okay.
Na babu yangu alikuwa ni moja kati ya viongozi wa mila wakubwa ambao pia walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kiroho. Ninapozungumza wa kiroho, maana alikuwa pia ni kiongozi wa kiroho katika misingi ya jadi, ambapo ndicho cheo ninachotumia hata hivi leo. Na ndio maana tunaona kwamba ninafundisha ukweli wa kuishi duniani. Kiumbe hiki ni kiumbe ambacho kimekuwa kiwasaidia katika mambo mengi. Unajua himaya yetu ilipata mateso sana. Wakoloni hususan wa Kibergiji pamoja na Kijerumani walisumbua sana himaya ya babu yetu. Na babu yetu kama mmoja wa watu waliokuwa na maono makubwa na viongozi wa kiroho waliokuwa na nguvu ya kutisha, ya miujiza ya kutisha, ndio ilikuwa inatumia kuweza kuwaficha, ndio ilikuwa inatumia kwenda kuangalia taarifa na kuzileta taarifa. Kiumbe hiki utaona kina vifaa vingi vingi, lakini ukikiangalia hata we mwenyewe kwa macho yako na utasogeza baadaye kamera waione vizuri, kiumbe hiki kina mambo mengi sana. Pamoja na nguvu iliyounda hiki kiumbe, lakini kila kifaa kilicho hapa kina maana yake. Na ukikiangalia labda pengine hata wewe useme unahisi kina umri gani, labda ukiangalia kwa taaluma hii, na utakaposema nahisi labda miaka 10 tu au labda umekiunda juzi, nitakuuliza tu mti ni mti gani huu? Utagundua sio mti wa leo wala wa jana, ni miti ya kale.
Miti ya kale.
Ninapozungumza miti ya kale, wale wanaopenda kuperuzi, angalia hallucinogenic plants, hallucinogenic trees. Nimetengeneza hii. Ninapozungumza hallucinogenic, ni miti ambayo mpaka wakoloni walitengeneza jitihada za kila namna kuweza kuificha watu tuishi kama mayatima. Lakini kwa sisi wenye siri ya miti ya hallucinogenic, wenye asili ya siri ya matumizi ya dhahabu, monoatomic gold, ndio maana hata uwezo wa fikra yetu si kama wengine. Na nitatoa siri kidogo. Wachungaji wengi huwa wana pete, na zile pete hamjui wanatoa wapi. Sisi ndio tunasimama na falme za pete. Ndio maana naeleza mimi ni mfalme Dr. Fadhili. Pete 12, namba 963, Red Dragon, Simba wa Tanganyika, kijana mwenye miujiza ya kutisha. Pete moja mpaka inauzwa milioni 30. Kuna pete tunauza mpaka 200,000, lakini kila pete ina nguvu yake. Monoatomic gold, ingia kwenye mtandao ndipo utagundua ni kwa nini watu wanaweza kuwa na uwezo wa kufikiri kuzidi wengine. Ndipo utagundua ni kwa nini mtu anaweza katawala watu wengine.
Kutawaliwa, kubali tu, kwa sababu hujui utafanya nini. Na ndio maana wengine hata wazungu wanapoingia wanatamani tukaishi kwao, lakini hatuwezi na hatutaki, kwa sababu tunajua kuna mali tumeachiwa ambayo hatuwezi kuiacha hivyo hivyo tukaenda kuishi kwa wazungu. Kuna kipindi fulani kwa naongea na rafiki zangu ambao wamekuwa pia tumekutana katika mambo ya huduma, hususan walioko Marekani, walioko Uingereza, Sweden na baadhi ya maeneo mengine ya Ulaya, nikiwaambia kwamba maana wengi huwa wananishauri bana, ninapoenda kule kwamba unaonaje ukae tu huku huku, kwa sababu sisi tunaweza tukafanya utaratibu, tumeshapata mamlaka na ukapata uraia. Naambia hapana. Mimi ningehitaji uraia ningekuwa nishahamia muda mrefu.
Sawa, turudi hapa. Naona kuna upembe hapa.
Unaona hii hapa? Hii hapa inanasa mawimbi. Lakini hii hapa ni antena, ni pembe la mnyama. Sitasema ni mnyama gani kwa sababu hatupendi kudisclose mambo, ila ni pembe la mnyama. Lakini naona pia hapa na hapa kuna pembe la kondoo mweusi ambaye alifanyiwa tambiko la mapacha. Kwa lugha ya Warundi na Wanyarwanda wanaita ukuvini hasa. Mimi naongea Kinyarwanda, naongea Kirundi, naongea Lingala, naongea Kiingereza, nina marugaruga mpaka mengine siyakumbuki. Ila tu viumbe wakisha kuwa wamesema sasa tunazungumza, yote yanazungumzika. Ninapozungumzia ihasa, maana yake ni mambo ya Warundi, Wanyarwanda, watu wa Kongo sehemu fulani fulani, hasa huko Fizi ya Baraka pamoja na watu wa Kigoma. Huyu ni kondoo mweusi aliyefanyiwa tambiko la sherehe za mazalio ya mapacha. Kwa Kiswahili nieleze vizuri. Lakini ukiangalia vizuri pia utagundua kwamba kuna masikio ambayo kama kiumbe mtu, lakini ndani kukiwa na baadhi ya vitu vingine. Na ndiyo maana nikakueleza hapa pia kuna baadhi ya mifupa ambazo ndio zile tunaita taarifa zinavyoweza kuingia kutoka kwenye station. Na ndiyo maana napokaa hapa niko kwenye station. Maana yake huyu nikimtuma naweza kujua amefika wapi. Na pengine kionekana kuna mtu mwenye nguvu kama za kwangu, naweza nikamtumia dawa na asilipe na nikaenda kuchukua nikaona kikwazo. Kwa sababu mimi nabaki kwenye station, anaenda huyu kimbunga. Nikisha baki kwenye station najua kama amekwama. Najuaje? Ndio maana nikakwambia na jicho la bundi. Nina jicho la bundi ambayo ni connected na huyu pamoja na yule pale. Kwa nikishajua tayari yule ana nguvu na amenifanyia makusudi, huwa natuma kiumbe kingine, maana na viumbe 963. Ndio maana nikasema chumba cha 663 wanaokijua huwa wanajua. Ndio maana hata Freemasons wamefika hatua ya kuwa wananipigia simu. Unajua nilizungumza wazi kwamba nikasema kuna baadhi ya watu wameingizwa kwenye uchawi na wazazi wao pasi na wao kutaka. Na wanatamani ni namna gani wanaweza wakatoka, lakini kila wakiwaza hivyo wanafikiria jinsi maisha yao yatakavyoharibika. Mimi nimewaahidi nitawaondoa kwenye uchawi. Na kuna baadhi wameshafika wengi tu. Ameingizwa kwenye uchawi na baba mzazi, ameingizwa kwenye uchawi na mama mzazi, na akifika hapa namwambia usije peke yako. Yaani kama unajijua umeingizwa kwenye uchawi na ndugu yako, ni baba yako, ni mama yako, ni bibi yako, ni babu yako, amekuingiza kwenye uchawi pasina ridhaa yako, usije peke yako, njoo na ndugu yako yeyote anayejua Kiruga. Kwa sababu mimi wanawavuta na waita hapa na wanazungumza kwa nini wamemuingiza kwenye uchawi, na wanabishana na mimi na wananipa vitisho, lakini baadaye kinachorudi mwishoni ni kuomba radhi. Unajua wengi wanasema we ni kijana mdogo sana, mbona umejiingiza kwenye mambo ya ushirikina? Hamtaki tushiriki kwa kina, mnataka mtufanyeje? Na ndio maana wazazi inapoonekana wameingia wamekuja kukataa ninapomtoa kwenye uchawi na wakanipa vitisho wakasema ngoja tutakukomesha, huwa nacheka afu nawapa advertise hapo hapo. Lakini pia wakati tukimaliza hivi vifaa tutakuhitaji na wewe utoe mtoto wako. Kwa hiyo unakuwa kama mzunguko hivi. Sasa wewe umeshatoa na wengine sasa wanataka utoe, unaanza kujifanya hutaki. Ndio maana kuna wachawi wanakufa. Mpaka unajiuliza huyu mchawi kafa kwa nini? Kumbe wenzake wamemzunguka. Sisi tumetoa sadaka, wewe hujatoa kwa nini? Japo nilishakataa mambo ya uchawi. Uchawi ni kitu kibaya sana. Na ndio maana hiki tunachokizungumza sio uchawi. Tunazungumzia jinsi ambavyo tunaweza tukawaokoa walioko kwenye uchawi, kwa kuwa ninaujua. Ndio maana nauzungumza kama ulivyo. Maana hivyo vikao mimi nimeshiriki kwa sababu mimi tayari nina nguvu ambayo inaweza kaingia na nisionekane. Wachawi wakaa kwenye vikao, mimi nipo, alafu baadaye namfuata mmoja mmoja. Mliozungumza yote najua. Mbona hatujakuona? Wewe ulitumia nguvu gani? Naambia no, nguvu tunazotumia zinatofautiana. Kwa sababu kuna dawa kule kwetu Kigoma, na wenzetu Warundi huwa wanaijua, inaitwa indubi. Indubi ni ile ambayo ukishakuwa umekanyaga maana yake unapotea. Hata ukienda nyumbani unaweza usipakumbuke. Sasa dawa ikisukwa na ule mtindo, unaweza ukaingia popote na ukaondoka bila kuonekana. Mimi nimeshasema vijana ambao mnanisikia, acheni tamaa.
Mimi ni kijana mwenzenu, mimi sijafikisha miaka 40, ni kijana mwenzenu, ninafanya kazi, na sio kazi hii tu ya uganga, sio kazi hii tu ya ufalme. Mimi ni mmoja kati ya wafanyabiashara tu ambao wanajitahidi katika mambo ya biashara, nikiwa mwekezaji katika kampuni tofauti tofauti, lakini pia nikiwa nimechukua hisa katika makundi tofauti tofauti, nikiwa naingiza hela sehemu nyingi tofauti tofauti. Maana yangu ni nini? Fanyeni kazi, acheni shortcut, itawaletea matatizo. Mtu asinipigie simu kuniomba chuma ulete, sitaki matatizo. Ndio maana nilieleza wazi kwamba kila kosa utakalolifanya katika maisha yako litalipwa, na malipo ni mabaya kuliko unavyofikiria. Ndio maana nikaeleza kuna baadhi ya watu wamelaaniwa kwa sababu wamekula jasho za watu na wamekuza watoto wao kwa sababu ya majasho ya watu, wanawatengenezea watu utapeli na wanawatapeli kila siku, wanatapeli bila kuwa hata na huruma, halafu familia zao zinapata laana. Hivi mmewahi kuona tajiri watoto wake wanaolewa ila hawaoleki? Yani linaenda linarudi tu, yani linarudi tu, yani hata useme nimeoa ukoo tajiri, unabaki ni jina tu, watu wanakuonea huruma. Umeoa ukoo tajiri, lakini mbona mke wako mjinga mjinga, afu hana hata maadili? Hana maadili kwa sababu amelelewa katika mazingira ya utapeli. Baba yake pesa zote alizotumia alitoa kafara. Ndio maana huwa kila siku nawaambia mali kwa kutumia kafara za kuua viumbe watu ni mbaya sana. Sisi tunaweza kufungamanisha na mali zisizohitaji kafara za viumbe watu na ukafanikiwa zaidi ya yule aliyetumia kafara za viumbe watu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.